Basi na shaka hujambo na karibu popote pale ulipo mwana michezo mwenzangu, tukiwa tunaungana kwa wasaa mwingine tena huu kuweza kujuzana ya kimichezo ambayo yameweza kujiri hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia kunako medani za kimataifa. Na hapa tunatazama kombe la shirikisho barani Afrika ambako timu mbalimbali ni shiriki, na hapa nyumbani tunaye Simba Sports Club ambao hawa ni washiriki kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania, wakiwa wanasubiri kuweza kuona namna ambavyo makundi ya kombe hilo la shirikisho yanavyoweza kupangwa. Hii ni mara baada ya Simba kuondolewa kwenye klabu bingwa barani Afrika, na hivyo waliangukia kunako kombe la shirikisho barani Afrika, wakaanzia kunako hatua ya mtoano, wakafanikiwa kucheza katika mchezo wa kwanza na wa pili, na hivyo kuweza kumuondoa Red Arrows, na hivyo wanasubiri kuweza kuona kupangwa kwa makundi ambayo yanaweza kupangwa na yanayopangwa hii leo. Kwa taarifa ambazo ninazo kujuza, kombe la shirikisho makundi yanapangwa hii leo, na hivyo wanasubiria ama inasubiriwa kuweza kuona namna ambavyo mipango hiyo inavyowekwa na kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa kwa upande huo, alafu vyovyote vile pia kila kitu kitakwenda sawa na tutafahamu fika Simba amepangwa katika kundi gani na kundi ambalo atakuwa amepangwa Simba lenyewe pia litakuwaje. Hii ni draw ya makundi na ya kombe la shirikisho barani Afrika ambalo linapangwa hii leo. Draw hiyo itachezeshwa ama itachezwa leo mjini Cairo, Misri, ikiwa ni saa 8 mchana na itaonyeshwa moja kwa moja kupitia chaneli ya YouTube ya CAF. Kwa mujibu wa CAF pia Online Magazine, timu zinazopewa nafasi kubwa ya kuweza kutoa ubingwa huo msimu huu ni pamoja na Pyramids Football Club, Simba Sports Club, RS Berkane pamoja na TP Mazembe Englebert. Hawa ndo wanaopewa nafasi kubwa ya kuweza kutoa kombe hilo, na pasina shaka yoyote, pamoja na nafasi wanaopewa, lakini pia ipo kazi kubwa ambayo inatakiwa kuweza kufanyika ili kuhakikisha kila kitu kinaweza kwenda sawa kwa upande huo. Ukiangalia kwa upande wa Simba ambao wenyewe pia wanataka kujipanga vizuri kuhakikisha kwamba wanapata matokeo kwenye hatua ya makundi na kutinga hatua ya robo finali ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho ili kuweza kujihakikishia nafasi ya kusonga mbele katika hatua nyingine ikiwemo nusu finali pamoja na finali. Kila laheri kwa Simba Sports Club, na makundi yatakayopangwa hii leo pia nitakuletea moja kwa moja ili kuweza kufahamu ni nani ambaye amepangwa na mnyama Simba katika hatua hii, na mwisho wa siku pia kila kitu kiweze kwenda sawia kama ambavyo mipango ilivyokuwa ikienda na mengine tofauti tofauti. Najua kila mmoja anasubiri kwa hamu kubwa. Leo ni tarehe 28, tarehe ambayo iliripotiwa kwamba itapangwa ama itakuwa kunapangwa rasmi kwa makundi hayo, na hivyo pia hata mimi nasubiri kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinakwenda kuchukua nafasi katika hatua hiyo, na mwisho wa siku pia kuweza kufahamu kinaga ubaga kwa kiasi kikubwa ni nini na ni wakati gani ambavyo ni kina nani ambao Simba atapangwa nao. Na kuhusu nyakati nimekuambia ni saa 8 mchana, na hivyo tasubiri kuweza kuona kupitia hapa hapa Dream Online TV, utakuwa ukifahamu moja kwa moja kuhusiana na ni timu gani na kina nani ambao wamepangwa na mnyama Simba katika hatua hiyo mara baada ya kumuondoa Red Arrows katika hatua ya mtoano ambao walifuata mara baada ya kuweza kuondolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na Jwaneng Galaxy. Kila laheri kwa Simba, kila laheri kwa kile ambacho kinafanyika na CAF, na hivyo tasubiri pia kuweza kuona ikiwa ripoti hiyo iko live, na nitakuletea pia kile ambacho kitaweza kutokea, uchambuzi pia wa timu ambazo zitapangwa nayo na mengine mbalimbali. Pia unaweza ukatabiri kundi ambalo nafikiri Simba anaweza akapangwa nayo kwa sababu timu ziko wazi, na unaweza ukaniambia makundi yako manne, kwa hivyo timu zitakuwa 4-4 sababu ziko 16, na hivyo baada ya hapo tutatafuta ile 8 bora kwa maana ya robo finali, 4 bora, na mwisho wa siku kutafuta finali ama finalist ambaye atakuwepo moja kwa moja. Kila laheri wekundu wa Msimbazi Simba, wawakilishi pekee wa Tanzania katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho, lakini pia hata klabu bingwa barani Afrika ndio walikuwa wawakilishi, wengine wote walishakwisha kuondolewa huko.